Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Chibu Diamond Platnumz, au sio?
Simba. Kweli.
Kama tunavyofahamu kwamba huyu mwambo yupo single.
Diamond Platnumz kutoka
Alafu jamaa anapenda kujitambulisha, oh, as you see, I'm single.
You said this. Ah, unajua hiyo ni nyavu, sisi tunasema ni nyavu.
Kujitambulisha hivyo.
Yaani unajua kwenye hizo video zake Diamond kaongea Kiingereza. Kwa anataka aende nje. Yaani auze ajiuze nje. Kwa madada wa nje wasikilize kwamba I'm single so I don't cook, eh? I don't cook here so naagiza tu msosi. Anafanya mitego ya nje kwamba sipiki mimi hapa, unajua nipo single. Kwa maana yake afu nipo nyumbani kwangu, nipo rafiki zangu, umeona wako kule, wengine wako studio. Kwa maana yake anatafuta hiyo nyavu ilikuwa inalenga masoko ya nje. Eh?
Kwamba ni nyavu?
Inayolenga masoko ya nje. Yaani asili sio masoko ya ndani nje.
Sio masoko ya
Uko Marekani, wapi, Canada, Ethiopia, Gambia, Zambia.
Au ilikuwa ni nyavu kwa ajili ya nali?
Nani?
Nali Patricia.
Ah, Patricia si mtu mbongo mumu.
Ah, yaani yeye Kiswahili hajakulia humu.
Ah, Kiswahili anajua. Anajua yule. So anakuwa ajibu Kiswahili. Unaona kwenye comment leo anajibu mimi sitaki hizo mambo. Anajua Kiswahili yule, yule mamake si.
Wauni wameenda kumgusia?
Mamake si mpolo. Mamake si wa hapa Bongo. Kwa mamake anajua Kiswahili mwanzo mwisho.
Wewe kule kwenye comment wauni wameenda kumgusia kule?
Ah, ameongea, alikuwa anamjibu tu kitu kingine tu, mtu akaongea kwa Kiswahili akajibu kwa Kiswahili. Sio ile za Mondi. Akasema hapana hizo mambo si nini nini. Vitu vingine kabisa. Kwa maana anajua Kiswahili yule Na hata kama hawezi kukiongea perfect kama alivyo, kwa mfano tumchukue kama yule Jihani, yule Dimaki, yule mtoto wa kule nanili Lebanon.
Anajua Kiswahili.
Yule Kiswahili anaongea sometimes kinakuwa kinamshinda, lakini mtu akiongea, lakini akiongea na mtu ukiongea nasikia anaelewa kila kitu.
Ni kama vile Tanasha pia.
Umeona? Nikimuuliza kwa na wako hivyo hivyo. Yaani Diamond kuongea hivi yai leo analenga masoko ya nje.
Masoko ya nje.
Muziki wake ufike mbali zaidi.
Eh bwana, hebu tumtazame hapo Diamond akiwa na Lava Lava wakuwa wanakula chakula.
Baba Levo.
Wameagiza chakula. Au sio?
Yeah.
Yo guys, so take a look. I got this special delivery from Samaki Samaki. You see, that's how I do. Most of the time when I'm starving, I'm just calling and making order. Then they deliver straight to my house. If I'm in the studio or whatever, and you can do the same if you want to. Samaki Samaki, and there's Kuku Kuku nowadays. So here, the team, we're recording. Liza, what up?
Yeah.
Director Kenny, what up?
Yo, yo.
Santos, I see you. Your lover, what up? So we're right here, right now, and we about to get this food in our tummy. Kalito Samaki Samaki, the best. Yo guys, check this out. I just received this. Nimepokea hizi kutoka Samaki Samaki. Yaani hii order wewe pia unaweza kuorder ukiwa uko nyumbani. Samaki Samaki au Kuku Kuku, ukaorder wakakuletea home. Because I got friends at home. Kuna Baba Levo pale, niko na Lava Lava, niko na Director Kenny. Like I got friends here. A lot of them wako wengine studio. So now we have fun. It's Sunday, like your Sunday. You know, I'm just living me by myself, single. So I don't cook. Naagiza tu samaki samaki na Pepsi za kitanashati, then life come on good. Welcome. Let me go for this one, this one, this one, this one. Samaki samaki, thank you.
Okay.
So kama ambavyo umetoka kutazama video ni just a fun. Mtu ana have fun.
Anakuwa afu anaita marafiki zake wamekuja kumtembelea, wengine wapo studio, anaagiza msosi. Kwa yule mshikaji yule samaki samaki yule.
Samaki samaki ambaye sasa hivi anajulikana kwa jina kukukuku.
Kuku. Kutoka kwenye samaki samaki kwenda kwenye kukuku.
Imefika mpaka kwenye kukukuku. Kwa ni kitu fulani hivi, unajua kitu kimoja ambacho watu hawaelewi.
Yep.
Tujitahidi kula bata wakati wa bata.
Ya, ukiwa navyo ndugu yangu utakuwa ufanye hivyo. Kwa sababu kwa mfano
Nimeona umetoka mate hapa vyakula.
Yeah, of course, unajua
Umeshazoea vyakula vyetu vya kawaida. Ugali maharage.
Kutembea ugali maharage. Japo ndo unashauriwa ule hivyo vinaongeza akili.
Ugali dagaa.
Unajua sisi maskini ukila mboga za majani unajenga mwili, kumbe una pesa kununua kuku. Unajua ukila maharage ndio maana hata shule zote, kwa nini nikuulize swali, kwa nini shule zote za boarding wanakula maharage? Kwa sababu maharage yanakufanya unakuwa active. Masaa yote unakuwa unafikiria vizuri, unakuwa unaongeza akili.
Hivi ni kwa nini?
Kwa hiyo kwa sababu hiyo Kula maharage yanakufanya ubongo unakuwa active, afu inakupa afya.
Nini? Serious?
Energy. Hii ogopa sana. Walikaa wakafikiria kwa nini wanafunzi wanatakiwa wale chakula gani cha kufanya wewe.
Sio kama bongo ndo anapatikana mengi maharage.
Maharage. Hamna, mashule yote most wana maharage yani.
Yaani ni kweli najua kwamba maharage nini, hata wale wafungwa wanakula maharage.
Yeah, kwa sababu Maharage yani yanakuongezea, unajua maharage ni protein by nature. Kwa hiyo yanakuongezea yanakuongezea ubongo wako unakuwa active, sawa? Inakuongezea nguvu, yanakufanya uwe na afya. Yaani ukila maharage sana una zaidi ya mtu anayekula samaki kila siku.
Serious?
Kabisa.
Kweli kabisa.
Kwa ndo maana vitu kama kwa hiyo, lakini sasa mara nyingi tunakulaga sio kama tunapenda, ndio maana hata shuleni kuna unakuta mtu mtamani hata mpikiwe wali hata na samaki, lakini samaki zitawatosha. Alafu vitu vile ni vya gharama, maharage mkidolitoa magunia matano mnapiga hata mwezi mzima mnakula fresh. Kwa Diamond bana alikuwa anaburudika na rafiki zake.
Wanakula bata.
Ukiwa na nafasi ya pesa, rafiki zako wamekuja nyumbani kutembelea, ndio kufanya vitu kama hivi ya Diamond. Kama hicho kufanya Diamond hiki, unaagiza msosi wa kuzidi, unaagiza nini, unapiga tu kwa sababu Kuna wengine mnavunga sasa mnakuja kwa mfano kama yani maana yake Diamond akivunga alafu watu wamekuja labda kuanzia saa 7 wapo pale kwako.
Kuna wengine wachoyo.
Saa 8 hapa, saa 10, saa 11 unajua wajala, alafu kwa sababu unasikia tu mnaanza kujiongesha, alikuwa na ratiba ya kwenda sehemu. Sijui niende, sijui, usema hali yenyewe ndo haieleweki hali. Kumbe wanataka watu wa reply kutoka kwa wasema, unataka na mimi nataka ngoja mimi na mimi nataka niondoke sasa basi na mimi ngoja ni basi tuendeni basi kama nenda nyewe tuendeni. Unachangamka. Lakini hizo wanapokuja kwa watu kwako ni baraka. Kwa kama una kitu chochote ndani, wasambazie upendo. Piga hata soda moja moja wote. Nini Pepsi Mirinda wote, hata kama ni 10 wote. Sasa 10 shilingi ngapi? Soda buku buku si 500 500. Piga wote wale wanakunywa, sema, Mungu tena kwa mshikaji wangu tukagonga soda moja nini fresh. Hizo ni baraka tayari. Sasa wengine kidogo ukija la hiyo anasema, Mungu nataka tunitoke tu sasa hivi na mimi. Yaani umefika tu na mimi kwa naweza kutaka hata kutoka niende kwa Sasa hivi.
sasa hivi.
Sio vizuri. Kwa Diamond hapo yeye anajaribu kushare na rafiki zake, kuna tunaona kina Lukamba wako ndio wanachukua mavideo kama hayo. Tunaona kina nani au kina Lava Lava, Director Kenny, nani Baba Levo na wengine walikuwa studio anakuambia ameagiza msosi na wengine wako Bado wako studio.
studio.
Kwa maana yake baada ya studio ni msosi unakula burudani. Pesa ipo.
Bwana, endelea kuburudika hapo na video, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.